Kiongozi mzuri ni yule ambaye anazalisha viongozi wengine.
Oh yeah.
Lakini tofauti inayotokea ni kwamba viongozi wengi wanataka kusuppress hawa watu wengine.
Tunapomzungumzia kiongozi wa matokeo, ni kiongozi wa aina gani ama ni kiongozi mwenye sifa zipi?
Mtu anaamini mimi nikishapata nafasi ndo najua kila kitu. Kwa hiyo kuna kale ka niseme kama perfection, wanataka waonekane.
Yeah. Kutokana na trend ya uongozi sasa hivi, lakini pia kuna ukuaji wa teknolojia na exposure. Unaona trend hii ya uongozi inaupeleka wapi uongozi kwa ujumla? Shabiki wa Yanga,
Yes, yeah, Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Yes.
Unaonaje msimu huu?
Msimu huu kidogo tumekuja hapa juzi hapa kidogo mambo sio mambo, lakini itawaka.
Au sio?
Sasa tumepoteza pointi moja mbili kule.
Yes.
Tunajua pa kuzipata.
Tuzungumzie swala la kujiendeleza kielimu kwa kiongozi. Unadhani baadhi ya viongozi kuto kujiendeleza kielimu ama kuwaendeleza watu walioko chini yake kunaweza pia kukawa ni moja kati ya jambo ambalo linachangia kuto kukua kwa taasisi ama shirika? Mimi naitwa John Pazia. Karibu kwenye Live on Live na John Pazia. Leo tunazungumzia misingi ya uongozi katika taasisi na mashirika mbalimbali. Na katika kuzungumza hili niko na rafiki yangu, ndugu yangu ambaye nimefahamiana naye miaka 10 na zaidi, lakini ni mbobevu sasa. Yeye ni lecturer kutoka Mzumbe University, corporate trainer, lakini pia PhD holder, Dr. Kelvin Mwita. Please welcome.
Thank you very much. Nashukuru sana.
Uko poa?
Niko poa sana.
Fresh kabisa.
Niko poa sana.
Nimeona ukiendelea kukua kwenye career yako, lakini pia umekuwa na mzigo wa kuwasaidia vijana kwenye career zao, hasa wanapoingia vyuoni na wale ambao wako makazini. Nini hasa kinachemka ndani yako na unatamani kuona nini kwa vijana wa Kitanzania ama vijana wa bara la Afrika?
Kwanza nadhani ni ukweli kwamba tuna mifumo ambayo inatupa taarifa sahihi za kufanya maamuzi hasa kwenye masuala ya ajira na kazi. Kwa experience yangu tu inanionyesha kwamba kuna makosa ambayo pia mimi niliyafanya kwa sababu sikupata taarifa sahihi.
Yeah.
Kwa hiyo the fact kwamba nimepata neema ya kujifunza, lakini pia kitu ambacho nimesomea kinaendana zaidi na masuala ya ajira na kazi, nikasema kwa kitu ambacho nakifahamu nipate pia, nikipata platform ya kushare kama kwenye mitandao kama unavyoona, lakini pia kwenye sessions kama hizi nifanye hivyo.
Yeah.
Na mabadiliko ambayo natamani kuyaona kwa vijana ni kuhakikisha kwamba vijana wanafanya maamuzi ambayo ni sahihi. Na naamini mimi nguvu ipo kwenye taarifa. Kwa sababu hatuna taarifa ndio maana tunashindwa kufanya maamuzi sahihi. Unakuta mtu ameingia labda kwenye kazi fulani, lakini anaifanya tu kwa sababu inampa ujira na sio kitu ambacho anakipenda. Na tumeona sisi kuna watu ambao wameingia kwenye ajira, wameingia kwenye shughuli fulani, lakini baadaye anajikuta kama ungemwambia urudi nyuma uyarekebishe maamuzi yako, angerekebisha maamuzi.
Yeah.
Ndio maana unakuta kuna mtu amesoma kitu fulani anafanya kingine. Sasa imagine kama angekisomea kile afu afanye kwa passion, na mimi angeenda mbali zaidi.
Yeah. Okay. Leo tunazungumzia misingi ya uongozi katika taasisi na mashirika. Tuanzie kwenye dhana ya uongozi ni ipi?
Dhana ya uongozi kwanza tunaweza tukaitazama kwa kutumia dhana mbili ndogo ndogo. Ya kwanza ni dhana ya ushawishi na uwezo wa kushawishi na kuhamasisha watu na pia kufanya maamuzi. Kwa hiyo mtu tu anapokuwa na uwezo wa kile kipawa cha kuweza kushawishi na kuwashawishi na kuhamasisha kufanya jambo fulani ni sehemu kubwa ya uongozi.
Yeah.
Lakini dhana nyingine ni kwa maana ya nafasi, kwamba mimi nimepata nafasi fulani, labda ni kwenye taasisi, ni mkuu wa idara au ni mkurugenzi au ni nafasi yote ambayo amepata. Kwa hiyo uongozi una sehemu ya kwanza kuwa na uwezo wa kushawishi, kufanya maamuzi na kuhamasisha watu wafanye jambo fulani.
Yeah.
Lakini ya pili ni hiyo ya kuwa na nafasi. Kwa hiyo wakati mwingine tunachanganya mambo, na ukweli ni kwamba unaweza ukawa ni kiongozi kwa kuwa na nafasi, lakini ukawa hauna zile sifa sahihi za uongozi kwa maana ya kushawishi na kufanya maamuzi yaliyo sahihi.
Okay. Kuna kitu ambacho pia natamani kujua. Hivi uongozi ni kitu ambacho mtu anazaliwa nacho ama ni kitu ambacho kinatengenezwa ndani ya mtu?
Kumekuwa hata kwenye niseme kwenye akademia kumekuwa kuna mjadala mkubwa kama viongozi wanazaliwa au wanatengenezwa.
Yeah.
Lakini ukweli ni kwamba mtu anaweza kazaliwa na sifa ambazo zinamfanya kuwa kiongozi bora. Kwa mfano kuwa na confidence, lakini pia kuweza Kuzungumza vizuri na vitu kama hivyo. Kuna watu ambao ukiangalia haiba zao, personalities, wana uwezo wa kufanya hivyo. Kwa hiyo inaongezea uwezo zaidi. Lakini ukweli ni kwamba sehemu kubwa ya viongozi wanatengenezwa kwa sababu kutokana na mazingira, mtu amekuwa kwenye mazingira fulani, lakini pia kwenda kwenye mfumo wa elimu watu wanafundishwa kutokana na changamoto fulani na vitu kama hivyo. Mimi huwa napenda kuangalia kwenye familia. Utagundua kwamba kwenye familia zote kuna yule mtu anakuwa mtu wa kwanza, first born.
Yeah.
Mara nyingi anakuwa na characteristics za uongozi. Sasa hatuwezi kusema amezaliwa hivyo, lakini kwa sababu amejikuta ana majukumu fulani.
Yes.
Hebu angalia kwa mfano watu wanaozaliwa mapacha. Unaweza kuwa wamepishana sekunde au dakika. Lakini mara nyingi kula huwa anaonekana ndo kiongozi, anaonekana mkubwa.
Ndio kiongozi. Yeah. Yeah.
Sasa tutarajie dakika mbili za mtu kumtangulia mwenzake ndo zimemfanya kiongozi. Ni kwa sababu tu amejikuta anapewa majukumu ya ukaka au majukumu ya udada yanamsababisha na kuwa kiongozi. Kwa hiyo unaweza ukazaliwa ukawa haujafiti zaidi kuwa kiongozi, lakini mazingira yakakushape ukawa unapata mentorship, kuna watu wanasoma vitabu, kuna watu wanaenda shuleni kujifunza, au anapata nafasi fulani inamuexpose kwenye changamoto, anatatua zile changamoto zinampa sifa zaidi ya uongozi. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na hitimisho kwamba viongozi wanazaliwa.
Yeah.
Wanaweza kuwa na sifa fulani ambazo wanazo, lakini zinahitaji mtu apitie. Kwa mimi naamini kwamba viongozi sehemu kubwa sana wanatengenezwa. Angalia hata familia za kichifu zile.
Yeah.
Yani mtu baba yake alikuwa chifu, kwa hiyo baadaye na yeye kwa sababu amekuwa katika ile mazingira naye anakuwa chifu. Sasa haimaanishi kwamba alizaliwa na uchifu, lakini amekutana na yale majukumu yamemshape, ametengenezwa.
Ametengenezwa kwa hiyo.
Yes.
Okay.
Kwa sehemu kubwa viongozi wanatengenezwa.
Okay. Kwenye taasisi zetu mbalimbali au mashirika ambayo watu wanafanya kazi, kuna mashirika ambayo yameanzishwa, kuna ama taasisi ambazo pia zinaanzishwa sasa hivi, lakini pia kuna taasisi ambazo zimeanza muda mrefu sana. Ukiangalia tunajua kwamba ukuaji wa shirika ama taasisi unategemea na aina ya uongozi uliopo kwa wakati huo. Utatusaidia zaidi, lakini ni makosa gani makubwa ya kiuongozi ambayo wewe unayaona kwenye taasisi na mashirika ya sasa hivi?
Nadhani cha kwanza ni ku confuse kati ya mamlaka na uongozi. Authority and leadership. Mtu unapewa mamlaka, lakini baada ya hapo sasa inabidi uonyeshe uongozi wako. Na ndio maana unaweza kuwa kwenye taasisi ukakuta kuna mtu hana mamlaka, lakini ana sifa za kiuongozi. Kwa hiyo kosa moja ya kosa ni kwamba watu wana confuse vitu viwili kwamba yule ni kiongozi wetu, lakini inawezekana akawa ana sifa za uongozi ni kwa sababu tu ana mamlaka. Kwa hiyo unaweza ukawa una mamlaka lakini hauna sifa za kiongozi.
Okay.
Lakini kuna mtu anaweza akawa hana mamlaka lakini ana sifa za uongozi. Tumeshaona hata kwenye taasisi unakuta kiongozi anasema jambo, watu hawafuati. Kiongozi kwa maana ya mtu mwenye position.
Yeah.
Lakini kuna mtu mwingine pembeni ambaye ana kile kipawa, ana zile busara za uongozi, akisema watu wanamsikiliza.
Yeah.
Kwa hiyo ana sifa za uongozi lakini amekosa yale mamlaka. Na maana huwa tunaamini kwamba mtu yoyote aliyezaliwa ana uongozi ndani yake. Kwa sababu kuna kipindi hata usipomuongoza mtu unahitaji kujiongoza wewe mwenyewe. Na hiyo inasaidia kutuonyesha hiyo dhana. Lakini pia kitu kingine ambacho nimekiona ni kama ni moja ya makosa ni kwamba wale watu ambao wana mamlaka huwa wanawaona watu wenye vipawa vya uongozi kama threats. Kwa hiyo akishakuona kwamba upo naye kwenye yani mpo kwenye taasisi moja, anakuona unafanya mambo, unasogea, anaona kama pengine huyu anaweza kuchukua na kwa sababu wale watu wanawindwa, wanatafutiwa, wanafanyiwa zengwe, wanasema watoto wa mjini, kuhakikisha kwamba hawaonekani.
Yeah. Anaweza kuja kuchukua hii nafasi. Yeah.
Kwa kama ni taasisi ina branches, anaweza akatolewa pale ambako anaweza akaonekana, akapelekwa huko mbali ambako sio rahisi yeye kuonekana au kupata nafasi au kupata zile fursa ambazo zinaweza zikamfanya apate nafasi.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani moja ya changamoto ni hiyo, watu kuona watu ambao wanatakiwa waone kama partners wanaona kama washindani.
Yeah.
Sasa mimi naamini viongozi wazuri ni wale ambao wanawaangalia watu wanaofanya nao kazi kama team players. Unajua huwezi ukawa wewe ni team captain alafu unashindana na golikipa wako.
Yeah.
Maana mtafungwa tu obvious, yeah.
Kabisa.
Kwa hiyo nadhani hilo pia ni moja ya kosa, lakini pia watu wengine kosa nyingine ni kuamini kwamba mimi nikishakuwa kiongozi najua kila kitu. Kwa hiyo anakosa ile fursa ya kupata experience, kupata suluhu ya matatizo kutoka kwa watu wengine. Mimi naamini kupata nafasi ya maana ya kimamlaka Ni kama neema.
Yeah.
Yeah, sio kitu ambacho una deserve wakati mwingine. Kuna watu wanapata mamlaka kupitia upendeleo, wengine wanapata kupitia kweli on merit kwamba kweli ameonyesha uwezo, lakini wakati mwingine ni bahati tu imetokea mpata nafasi.
Yeah.
Kwa hiyo ukijiona kwamba wewe ndio unajua zaidi, then unakosea, kwa sababu vitu vyenyewe hivyo, unajua nafasi hizi za mamlaka huwa ni temporary.
Yeah, sure.
Leo upo, kesho haupo. Kwa hiyo ni vizuri sana kuangalia pale watu ambao wanafanya nao kazi.
Okay. Tunapomzungumzia kiongozi wa matokeo, ni kiongozi wa aina gani ama ni kiongozi mwenye sifa zipi?
Kiongozi wa matokeo ni yule ambaye katika kila ambacho anakifanya anaangalia nini kitazalishwa, matokeo gani yatakuja kutokea kwenye taasisi. Kwa hiyo wapo viongozi ambao wao wanaangalia matokeo tu, lakini sasa huwa kuna changamoto tukiwa tuna focus kwenye matokeo peke yake, kwa sababu wanasema kuna yule msemo wanasema bora punda afe mzigo ufike. Sasa hiyo ni changamoto kwamba wao wanataka tu mzigo ufike, lakini hawataki kumwangalia huyu punda.
Yeah.
Punda kusitaki kuweka kwa katika maana mbaya, lakini kwa wale watu ambao wanafanya nao kazi.
Yeah.
Kwa hiyo tunatakiwa tuangalie matokeo, lakini tuangalie na watu ambao wanatupitisha kwenye mchakato wa matokeo. Kwa hiyo kunaweza ukajikuta kwenye taasisi umefikia matokeo, namba zinasoma, unapata sifa kama kiongozi, lakini huku unaumiza sana watu.
Yeah.
Na hii inatokea na watu wa namna hiyo wanapenda sana kupata zile recognition, sifa na utukufu wanazichukua yeye.
Yeah.
Kwa hiyo matokeo yakishatokea kwenye taasisi imefanya vizuri, hata apati wasawa kuwa recognize wale ambao wamehusika kwenye mchakato. Kweli ni kwamba unajua viongozi wengi, kwa maana wale ambao kwenye mamlaka, huwa hawafanyi kazi kubwa kwenye kuleta matokeo.
Yeah.
Japo ukweli hatupendi kuusema. Kuna watu ambao wako huku chini ndio wanawajibika zaidi.
Ndio ambao wanawajibika zaidi.
Sawa, kiongozi unaweza ukawa inspirational, unaweza ukawa unatoa direction, lakini mzigo mkubwa uko huku chini.
Yeah.
Kwa hiyo matokeo yakitokea, tunatarajia pia kiongozi ataonesha kwamba matokeo haya si tu ya kwake peke yake, kuna watu ambao wamehusika kwenye mchakato.
Ya kwake peke yake.
Mimi napenda sana kuangalia baada ya mpira kuisha, napenda kuangalia makocha wanapohojiwa. Wanaongeaga vitu ambavyo natamani viongozi wengi wangejifunza. Timu ikishinda, huwezi kusikia anasema kwamba nimejitahidi timu yangu imeshinda na vitu kama hivyo.
Yeah.
Anaichukua ile kama mzigo wa wote.
Wote.
Yeah, kwamba tumefanya vizuri, tumeshinda. Na hata ikitokea kwa mfano kwa bahati mbaya mchezaji fulani alifanya vibaya akasababisha timu ikakosea, huwa ha point fingers kwamba labda Kibu Denis amesababisha tumekosa ubingwa.
Yeah. Fulani amezingua. Yeah.
Yeah, atasema tulipata chance sisi kama timu, tulipata chance, hatukuzitendea haki. Kwa hiyo uongozi ni mchakato jumuishi, sio mchakato ambao watu wakifanya vizuri unauchukua utukufu, wakifanya vibaya unaangushia jumba bovu.
Yeah.
Yes.
Okay. Kwa nini baadhi ya viongozi huwa hawapendi kukosolewa na watu walio chini yao?
Na nadhani ni ile fikra ambayo nilisema mwanzoni kwamba mtu anaamini mimi nikishapata nafasi ndo najua kila kitu. Kwa hiyo kuna kale niseme kama perfection, wanataka waonekane wana.
Yeah.
Kwa hiyo ukijaribu kumkosoa kiongozi, iwe kwa lugha ya staha au kwa lugha yoyote, anatafuta namna yoyote ya kuku victimize. Kama ni kwenye taasisi, atafute namna ya kukuchomoa, akupe adhabu, afanye nini ili uone kwenye yale mazingira kwamba uko comfortable. Na hii kufikiri kwamba watu tuko perfect, kama viongozi wako perfect, ndio hicho ambacho kinasababisha watu unapomkosoa unaonekana kama ni adui. Lakini kuna viongozi ambao wako tayari na wanakaribisha feedback kwamba jamani, kama kuna namna ambavyo mnaona hatufanyi vizuri kama taasisi, tunatamani mseme ili tuweze kujirekebisha. Kwa viongozi wa namna hiyo ni wachache, kwa sababu sisi niseme kuna ile dhana ya Kiafrika, ni sawa sana kwenye familia, baba huwa hakosei.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo ukitoka sasa nayo ile ukienda kwenye uongozi sasa, inabidi inaleta mentality ile ile kwamba kiongozi huwa hakosei.
Yeah.
Kwa hiyo ukimkosoa ni changamoto. Lakini pamoja na hayo tunatarajia kiongozi atapewa heshima yake. Kwa hata namna ya ukosoaji ni namna ya kuliangalia pia, kwa sababu kuna watu, sisi ni binadamu pia.
Yeah.
Kuna namna mtu anakukosoa unaona sasa mimi nimepewa nafasi ya kuongoza lakini nimekosolewa bila staha. Kwa hiyo hicho wakati mwingine huwa kina trigger watu kutafuta namna ya visasi na vitu kama hivyo. Na mimi kuna kitu ambacho nakiamini kwamba viongozi wengi wazuri huwa hawatafuti uongozi.
Yeah. Irudie tena hii.
Yaani viongozi wengi wazuri huwa hawatafuti uongozi.
Viongozi wengi.
Uongozi unawatafuta wao. Lakini ukiona kwenye taasisi kuna mtu Ana harakati za kupata ukuu wa idara, ana harakati za kupata ukurugenzi, ana harakati za kupata usio. Mara nyingi sio viongozi wazuri.
Yeah.
Yaani wale ambao wanakuwaga wana zile sifa za uongozi wanakuwaga ni watu ambao kwanza wako very humble. Yaani watu wanasema da, yule angekuwa kiongozi wetu tungefurahi zaidi.
Yeah.
Alafu wao wenyewe huwa hawana time kwa sababu nadhani ni Mungu aliweka hivyo vipawa kwamba watu ambao wana uwezo mkubwa sana wa kuongoza huwa hawapambanii uongozi. Kwa hiyo unakuta ni mazingira yanamweka pale au neema tu ya Mungu anakaa pale anasema basi tuna kiongozi mzuri. Lakini ukiangalia watu wanasema sisi tuna kiongozi mzuri, ukiangalia historia yao nyuma hakuwa wanaharakati wa kupata uongozi. Lakini unakuta wengine kwenye taasisi anatengeneza siasa chafu, rushwa ili aweze kupata nafasi, then hapo kuna tatizo kubwa.
Yeah. Okay. Ni ujuzi gani ambao unahitajika sana kwenye sekta ya uongozi katika taasisi na mashirika, lakini viongozi kwenye hizi sekta hizi mashirika na taasisi hawaupi uzito huo ujuzi?
Nadhani ni swala la mawasiliano, hasa kusikiliza na kuzungumza.
Yeah.
Unajua mifumo yetu ya kitaasisi huwa tunasema ni top down, aliye juu anapeleka taarifa chini, ila huwa mara nyingi hawapendi kupata taarifa kutoka chini ziende juu. Kwa hiyo huwa wanatoa speech, wanatoa instructions, wanatoa orders, lakini hawako tayari kuwasikiliza watu wengine. Kwa hiyo nadhani kama viongozi wengi wangejifunza kusikiliza, wangejifunza na namna ya kuzungumza, mazingira ya kazi yangekuwa mazuri zaidi, kwa sababu mimi naamini ideas nzuri sana za kupeleka mbele taasisi wala haziko kwa viongozi, ziko huku chini. Kwa sababu wewe ni kichwa kimoja na watu 12, hauwezi kama mtu mmoja ukawa una uwezo mkubwa, hao wakicombine uwezo wao wote wasikufikia uwezo wako.
Yeah.
Kwa hiyo watu ambao wanafanikiwa vizuri kwenye nafasi za uongozi wanakuwa na uongozi shirikishi. Kwa hiyo wanapata taarifa kutoka chini, wanakaribisha maoni, wanawasikiliza watu wengine na vitu kama hivyo. Lakini wale ambao wanataka tu mimi niko tayari kusema lakini siko tayari kusikia wanasema nini, hiyo ni changamoto. Lakini pia hata namna ya kuzungumza pia. Unajua sisi tunavyozungumza kuna kitu hata kama tutasema kitu fulani, watu wanaangalia nyuma ya yale maneno, hayaangalii maneno yenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naweza nikawa na labda kwenye taasisi nasema itoshi watu kuwa watu wa haki, wanataka waangalie, je, wewe mwenyewe ni mtu wa haki?
Yeah.
Huwezi kama unasema watu wawahi afu wanakuja saa 6. Watu wanajifunza zaidi kwa kiendana na vitendo, yanafanya kunakuwa kuna impact kubwa zaidi kuliko watu wakawa wanaambiwa tu wanapata instructions na vitu kama hivyo.
Okay. Tuzungumzie swala la kujiendeleza kielimu kwa kiongozi. Unadhani baadhi ya viongozi kuto kujiendeleza kielimu ama kuwaendeleza watu walioko chini yake kunaweza pia kukawa ni moja kati ya jambo ambalo linachangia kuto kukua kwa taasisi ama shirika?
Ni kweli kabisa. Unajua, na nataka pia tuangalie kujiendeleza, sio tu kwa maana ya mtu lazima aende shule. Kujiendeleza kuna namna nyingi. Unaweza kuwa tuna mtu ambaye una mtu ambaye unamwangalia kwenye taasisi anakufundisha wapi pa kukanyaga, wapi pa kupita.
Yeah.
Hiyo ni sehemu ni moja pia, lakini pia kupata mafunzo kwenye taasisi na vitu kama hivyo.
Yeah.
Sehemu nyingi ambazo nimezungumza na watu kwenye taasisi, hasa nizungumzie niwe mahususi zaidi kwenye sekta binafsi, kwenye kujiendeleza.
Yes.
Waajiri wengi wana ile hofu kwamba nikimuendeleza nikampeleka shule, vipi kama akija alafu akatoka shule akaja afu akaondoka. Umeona? Kwa hiyo inakuwa na wasiwasi kwamba nimeinvest afu napoteza.
Yeah, alafu mtu anaondoka.
Lakini huwa hatujiulizi swali, vipi kama nikimwacha na akabaki? Kwa sababu atabaki na level yake ile ile ndogo na hatakuwa ana mchango mkubwa kwenye kupeleka taasisi mbele. Kwa hiyo mimi nadhani ili kuepukana na ile dhana ya uoga, kwa nini ni muendeleze afu akija aondoke, ni umuendeleze afu tengeneze mazingira asiondoke. Kwa sababu mtu anaondoka kwa sababu labda mazingira ya kazi ni mabovu, ujira au na tunapoangalia mazingira ya kazi hatuangalii tu kuna AC, kuna makochi, kuna maji, kuna chai, hapana.
Yeah.
Mahusiano pia ni moja ya vitu ambavyo vinaondoa watu wengi sana kwenye maeneo ya kazi. Mimi nafahamu watu ambao wameondoka kwenye ofisi ambazo zinawalipa vizuri, lakini hakuna amani. Lakini wameenda kwenye taasisi ambazo pengine mshahara ni mdogo, lakini peace of mind iko pale, anafanya kazi, kuna ule urafiki na vitu kama hivyo.
Oh yeah. Ana amani ya kutosha. Sure. Okay, kutokana na trend ya uongozi sasa hivi, lakini pia kuna ukuaji wa teknolojia na exposure. Unaona trend hii ya uongozi inaupeleka wapi uongozi kwa ujumla?
Kwanza inatutoa kwenye Ile dhana ya kwamba kiongozi ni mtu ambaye ana command na kuinstill fear kwa watu wanaoongoza. Unajua zamani ili mtu aonekana kiongozi ni kwamba akiingia sehemu washtuke, waanze kutetemeka.
Watu wote washtuke. Yeah.
Sasa hivi watu uongozi, trend ya uongozi inatutoa huko, inapeleka sehemu ambayo viongozi wana connect na wana collaborate na wale watu ambao wanafanya nao kazi. Sasa hivi watu wanatafuta talents. Talents hazikai sehemu yenye vita.
Yeah.
Talents inataka sehemu tulivu. Kwa hiyo viongozi wale ambao wanaweza wakakaa wakatengeneza mazingira ya kuretain wa hizo talents, wana chance kubwa sana ya kupeleka taasisi zao mbali zaidi kuliko ule uongozi wa kutishana tishana, nitakufukuza kazi, nitakuandikia barua onyo, nitafanya nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo imepelekea pia taasisi ambazo na unaona hata sasa hivi hata namna ya uajiri watu sasa hivi wameacha hata kuangalia ile kuangalia vyeti kumepungua hasa kwenye sekta binafsi.
Yeah.
Unakuta mtu amesoma kitu fulani lakini unaona huyu ana uwezo wa kitu fulani. Mtu anafanyiwa interview mpaka interview inaisha ndo anaulizwa cheti. Kwa sababu watu wameona kwamba anaweza akatupa kitu.
Yeah.
Sasa mtu kama huyu ambaye tumeshaona ana talent anahitaji mazingira fulani ya kuwepo pale ili aweze kubaki. Kwa viongozi ambao wataweza kuidentify lakini pia kuweza kutengenezea mazingira mazuri talents kukaa, nadhani huko uongozi ndiko unakotupeleka. Na viongozi wale ambao wa kutishana tishana sasa hivi wameanza kupoteza umaarufu tuseme, mambo sasa hivi yameanza kubadilika.
Mungu.
Watu wanataka mazingira mazuri. Na kusema hivyo simaanishi kwamba uongozi, kiongozi inabidi tuwe kila kitu ndio, yani uwe mlaini, hapana, simaanishi hivyo. Ninachomaanisha ni kwamba mazingira mazuri, unajua viongozi wanatakiwa kuwa na sura moja.
Yeah.
Watu tunasemaga uongozi unategemeana na mazingira. Kwa hiyo hatutarajii kwamba mtu akiwa anafanya vibaya tumchekee, hapana. Kuna kipindi watu wanatakiwa waone sura yako kwamba kweli hapa hukufanya vizuri na watu waadhibiwe. Adhabu ni sehemu pia ya kuwanyosha watu.
Yeah.
Lakini ukifanya adhabu kama ndo tunasema ndo your default setting, yani ni adhabu, kuna shida. Kwa hiyo tunatarajia utakuwa utengeneza mazingira fulani ambayo yatasababisha watu waone kwamba kuna nafasi za kuwao kukosea na kufanya vizuri. Mimi huwa napenda kuangalia mfano wa watoto kwenye masuala ya uongozi. Ukiwa una mtoto alafu ukamwambia ukifanya hivi nitakuchapa, ni tofauti na ukimwambia usipofanya hivi nitakupa zawadi. Huwa tuna positive na negative reinforcement. Yani kuna watu wao ili kumnyosha mtu adhabu ndo kitu pekee ambacho, lakini unaweza ukaiangalia katika engo nyingine kwamba hivi kama asipofanya nikampa zawadi, hii inabadilisha sana tabia niseme ya watoto.
Yeah.
Na tunajifunza zaidi kwenye malezi kwa sababu kwenye familia. Kwa ukienda kwenye taasisi, badala ya kufikiria kwamba adhabu ndo kitu pekee kinachoweza kubadilisha tabia, kuna uwezekano pia zawadi au kumtunuku mfanyakazi ikawa pia ni njia ya kubadilisha tabia yake.
Okay. Nataka kujua utofauti uliopo kati ya ubinafsi na uongozi. Kwa sababu inaonekana baadhi ya viongozi kumekuwa kama na ubinafsi, yuko kwenye position fulani, lakini inawezekana ikatokea posti ya mtu atakiwa aende fulani, kiongozi anaenda yeye, yani kila kinachokuja anataka yeye ndio akawakilishe taasisi ama shirika.
Yes.
Wakati huku chini kuna watu ambao pia wana uwezo wa kwenda kuwasilisha vizuri ama kuweza kwenda kucommunicate vizuri na kuiletea mafanikio taasisi ama shirika. Tunawezaje kubalance hiyo kutoka kwenye ubinafsi na kusimama katika nafasi ya uongozi?
Moja ya kitu ambacho mimi ninaamini ili kiongozi pia niseme aweze kufanya vizuri na kuondoa hivi vitu ni kuchukulia uongozi kama huduma.
Yeah.
Unajua ukichukulia uongozi kama fursa ya kwako wewe, yani kwamba nimepata fursa. Zamani nilikuwa nasema ukiona mtu ameteuliwa, sasa jamaa ameula, maana tunajiangalia sisi wenyewe. Lakini tuchukulia uongozi kama huduma, tunaweza tukapeleka tukafanya vitu vikubwa zaidi. Nilihudhuria kongamano moja la HR. Kuna association ambayo mimi pia ni member inaitwa TAPA HR.
Yeah.
Sasa kuna mtu akawa ni mmoja wa wasilishaji, akatoa kitu ambacho mimi mpaka kesho nakitafakari. Akawa anasema anatamani tuangalie uongozi au kazi kama ibada. Sijui umenielewa. Kwa hiyo sasa tukaanza ku contemplate ile kazi ni ibada.
Yeah.
Ni kwamba unajua watu wanaenda ibadani waweze kuponywa, wanaenda ibadani waweze kupata
Kitu kipya, kurefresh, kurenew their heart.
kitu, kupata kitu kile, kupata kitu kipya. Yani inabidi iwe sehemu, ibada ni sehemu tulivu. Kwa sasa ukichukulia kazi au uongozi kama ibada, kuna mambo mengi sana.
Yeah.
Kwa sababu mtu kama akichukulia ibada hatapokea rushwa, hatakuwa binafsi, yani kwa sababu itakuwa imejifungamanisha na misingi yake ya kiimani. Na tukiangalia Namna hiyo kama ibada au kama huduma, kuna uwezekano mkubwa sana tukaachana na huo ubinafsi. Sababu tumeshaona sehemu nyingine kiongozi kila fursa mpaka inafika hatua akiondoka watu wakianza kuulizwa nini kinaendelea hapa, hawajui, kwa sababu kila kitu anacho yule kiongozi.
Yeah. Hawajui chochote.
Kwa sababu hiyo ni yule ubinafsi kwamba nataka ile eneo hiyo kama territory yangu. Sasa fikiria utaondoka, muda utaisha, utastaafu, utafukuzwa, utahamishwa, utakufa, kufa kupo.
Yeah.
Au ukiondoka nini kinatokea? Kwa viongozi wengi wao wanaangalia zaidi miaka mingi. Ndio maana nasema kiongozi mzuri ni yule ambaye anazalisha viongozi wengine.
Oh yeah.
Lakini tofauti inayotokea ni kwamba viongozi wengi wanataka kusuppress hawa watu wengine ili wajitengenezee nafasi zao za kufanya mambo mengine.
Nafasi zao. Okay. Tunapozungumzia uongozi pia tunazungumzia uadilifu. I mean credibility. Sasa hivi watu wamekuwa wakizungumza kwamba hatuna viongozi ambao ni waadilifu katika sekta mbalimbali. Kama unasikia pale kitu fulani kimepigwa ama taarifa hii imekuja tofauti, mara tumeona taasisi nyingine zimefungwa kabisa. Na ukija kuangalia unakuta mtu ameshikwa na hatia kwamba kiongozi amekosa uadilifu. Nini tunawezaje kujenga uadilifu katika uongozi na tukapata matokeo makubwa na hiyo spirit tukaiambukiza generation to generation?
Kwanza swala la uadilifu mimi naamini ni swala linaanza na mtu kabla halijaenda kwenye mifumo na kwenye taasisi, linaanza na mtu binafsi.
Okay.
Kwa hiyo the way tulivyolelewa, tulivyoenda, tulikuwa tunaambiwa nini na wazazi. Lakini pia tulivyoenda shule tulikuwa tunafundishwa nini. Zamani ukisikiliza wazee wetu wanatuambia kwamba walikuwa wanajifunza, kuna vitu ambavyo walikuwa wanajifunza masuala ya uadilifu kabisa, uzalendo, sijui na vitu kama hivyo ambavyo kwa kiasi kikubwa sana vilikuwa vinasaidia.
Yeah.
Lakini pia mchakato wa kupata uongozi na mimi naonaga huo ndio changamoto.
Okay.
Kwa sababu huyu mtu ambaye tunamuona sio mwadilifu sasa hivi, hatutarajii kwamba alijifunzia hapa.
Kuna mahali imetokea.
Yaani kuna mahali kwa hiyo tukianza ku track record yake, tukaanza kurudi nyuma, kuna namna tungeweza ku notice kwamba huyu anatakiwa kupata nafasi.
Yeah.
Lakini ndio hivyo sasa, mifumo na yenyewe imeshakuwa wakati mwingine mtu aingie ili na mimi nufaike.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani pia michakato ya kupata viongozi, lakini pia kuwa na mifumo mizuri ya kuzuia hiyo mianya, lakini pia sisi tu wenyewe kuridhika, kwa sababu hata ukiweka mifumo kiasi gani, mifumo inakuwa na wanadamu. Kwa obvious bado kuna nafasi watu wataitumia kuweza kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo nadhani inatakiwa ianze na sisi, ianze na mimi, ianze kwa watoto wangu, iende kwenye shule, iende kwenye vyuo, kwa sababu mtu tu kama chuoni tu matokeo alikuwa anaiba, leo ndo mkurugenzi, unatarajia nini?
Yeah. Ndio mkurugenzi lazima ataiba.
Yes, yes. Kwa hiyo kuna namna ambavyo ni tatizo la kimfumo ambalo tunatakiwa tuli
Okay. Kwa hiyo unatuambia kwamba Dr. Mwita, unatuambia kwamba kuanzia kindergarten tuseme mpaka primary hapo O level, yani hili somo la leadership ama somo la uongozi natakiwa hii mbegu ianze kupandwa kuanzia chini.
kupandwa kuanzia chini kwa chini.
Nataka uikazie hii.
Yes, unajua sisi huwa tuna tabia zetu ni matokeo ya vitu vingi sana.
Yeah.
Tunachosikia, tunachokiona, tunachoambiwa, lakini pia tunaona watu wanafanya nini. Kwa sababu hata hivi vitu ambavyo tunasema tunavipigia kelele ni kwa sababu tumeonekana. Yaani wewe unaweza ukapewa nafasi leo, alafu ukamaliza usifanye tukio lolote, watu wanakushangaa.
Yeah.
Ameshindwa kutumia fursa, unaonekana mzembe.
Imekuwaje? Umeshindwa kuondoka na chochote.
Kwa watu ambao wanafanya mabaya ndio wanakuwa celebrated. Umeona jamaa ametoka pale ameshana mashamba na nini, yani ukiangalia majumba na vitu kama hivyo.
Nyumba nini?
Kwa sasa hii tukianzia chini watu tuanze kukumbushwa, kuanza hii kelele ipigwe sana, tuanze kufundishwa na namna misingi yenyewe inaweza ikatusaidia pia na ikasaidia vizazi vijavyo. Mimi sijui ilikuwaje mifumo ya zamani, nadhani mifumo ya zamani ilikuwa mizuri zaidi kwenye malezi na vitu kama hivyo.
Yeah.
Wewe nadhani ni shahidi, hata sio wakati tunakuwa, unaweza ukafanya tukio mtaani, mzee mwingine huko akakutia fimbo bakola mtaani, ambayo sio babako sio mamako, akakutia fimbo kutia adabu na kesi ikaisha, na babako akampongeza kwa kile alichokifanya.
Yeah. Kabisa. Ikaisha.
Lakini sasa hivi wewe kamchape mtoto wa mtu mwingine ni kesi kubwa sana.
It's kesi kubwa sana. Yeah, kesi kubwa.
Kwa hiyo nadhani kuna mambo mengi ambayo yamebadilika. Sasa viongozi ambao wanatengenezwa ndio matokeo ya mifumo hii ya kuanzia kwenye familia, kwenye jamii ndogo ndogo tulizonazo mpaka tunapofika kwenye level ya taifa.
Yeah.
Kwa sababu watu kama hao tukiingia huku ndio hao ambao tunakuwa wapigaji tena.
Okay. Ni ushauri gani ambao ungependa kumpatia Kijana mwenye passion ya uongozi, lakini kuna kiongozi ambaye katika mazungumzo yetu amegundua makosa yake katika ile safari ya uongozi wake. Sasa leo ni kama turning point kwake. Anaanza ukurasa mpya wa kuanza kuwa kiongozi sasa yule wa ibada. Tunasema kufanya uongozi kama ibada ya.
Kama ibada.
Come on.
Kitu cha kwanza ambacho kwanza unajua kujua tu kwamba kuna kitu hakiko sawa ni hatua kubwa sana ya kupona. Mimi ndo nachokiamini.
Yeah.
Kwa kama umesema kuna mtu ambaye pengine amekuwa akifanya jambo ndivyo sivyo na anataka pengine kurudi, ni jambo la kusema kumshukuru Mungu kwa sababu tayari tumeshaona kwamba tatizo liko wapi, tunaweza kulitatua. Lakini hii haiwezi kuwa rahisi kama hatutakubadilisha mindset yetu kuhusu uongozi.
Yeah.
Kwa sababu sisi unajua unaweza kuwa una nia ya kubadilika, nia ya kufanya kitu fulani, lakini bado ile misingi yenyewe bado hujaiweka sawa.
Okay. Ni Dr. Kelvin Mwita ambaye ni corporate trainer, HR na pia lecturer kutoka Mzumbe University. Watu wanakupataje sasa kwa ajili ya kutoa mafunzo mbalimbali kwenye mataasisi na mashirika?
Kwenye mitandao ya kijamii natumia jina Kelvin Mwita. Nadhani niko kwenye platform zote. Kwa hiyo ukienda huko kuna chance kubwa sana ya kuwasiliana na namba za simu pia zipo kwenye bios. Kwa hiyo nadhani tunaweza tuka connect huko kwa ajili ya kujifunza zaidi.
Yeah.
Mimi pia najifunza kutoka kwao. Nadhani wao wanaona nafanya training, nafanya nini, lakini ile huwa ni platform kubwa sana mimi pia kujifunza kuhusu uongozi na vitu kama hivyo.
Yeah. Oh yeah.
Kwa maana hata nikienda kwenye training nawaambia mimi sio mwalimu, mimi ni mwezeshaji. Nawezesha learning process.
Yeah.
Kwa hiyo napoenda huko pia najifunza. Kwa hiyo tunaweza tuka connect na mimi pia nijifunze kutoka kwao na wajifunze kutoka kwangu pia.
Okay. All right. Shabiki wa Yanga.
Yes, yeah, Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Yes.
Unaonaje msimu huu?
Msimu huu kidogo tumekuja hapa juzi hapa kidogo mambo sio mambo, lakini itawaka.
Au sio?
Sasa tumepoteza pointi moja mbili kule.
Yes.
Tunajua pa kuzipata.
Kuna mahali mbele huko.
Mbele huko kuna mtu atatupa. Huwa anatupaga kila msimu anatupa, anatupa tena, yes.
Ala hapa. All right.
Kwa hamna shida.
Thank you so much, bro.
Asante sana bro.
God bless you.
Nashukuru, amen.
Mimi naitwa John Pazia, asante kwa kufuatilia. Leo tumezungumzia misingi ya uongozi katika taasisi na mashirika. Kama una maoni yoyote tuandikie hapo chini kwenye YouTube channel ya Pazia TV, na unaweza ukanifollow kwenye Instagram, Facebook, X, TikTok, Threads pamoja na hapa hapa YouTube. Mimi ni John Pazia.